Tunakuabudu kwa sababu ya upendo wako na rehema zote ambazo umetujalia na kutukirimia ili tuweze kukusanyika mbele zako Mungu uliye hai, na ili uzidi kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako. Hata mchana wa leo ninaomba utasema na mioyo yetu. Wazee wamefika wakihitaji kukusikia, wamama wamefika wakihitaji kukusikia, hata na vijana wako hapa wakihitaji kukusikia. Bwana, tunaomba utatuhudumia, wacha neno lako likaingie na kuhudumia mioyo yetu na maisha yetu sawasawa na mapenzi yako Bwana. Hata nami ninanyenyekea unihudumie ninapolihudumia kanisa lako mchana wa leo. Ninaomba usemi wako, ninaomba maneno yako yaliyo na uwezo na nguvu yakatiririke kupitia kinywa changu katika jina la Yesu. Naombea kila mmoja wetu amani na utulivu tunapolipokea neno lako. Hila zozote na mbinu zozote za shetani za kuiba mawazo yetu na kuiba attention yetu tunakataana nayo katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja wetu anapoketi na kulipokea neno lako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tushangilie Bwana. Tunaweza keti. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya leo. Leo nataka kuongea receiving your breakthrough, kupokea upenyo wako. Receiving your breakthrough. Kama kuna kitu moja wanadamu anatamani ni kuona amepenya katika maisha yake. Haleluya! Kila mtu anang'eng'ana, maana angependa kuona amepenya, amefika mahali anatamani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kila siku unaamuka ukitumainia ya kwamba utasonga na ufike mahali umekuwa ukitamani. Amen. Unatamania uone ya kwamba umeondoka mahali ambapo umekwama siku nyingi, maana wakati mwingine tunakwama, eh? Una ndoto lakini unakwama. Praise the name of the living God. Una maono, una malengo, lakini unakuta ya kwamba hauyafikii. Mwaka inaisha bado hujapata, mwaka mwingine unakuja unaenda, bado uko pale pale. Nimekuja nikuambie bado unaweza pata upenyo wako. Haleluya! Bado kuna nafasi ya kupata breakthrough katika maisha yako. Praise the name of the living God. Mradi uko hai na bado unapumua, there is an opportunity for your breakthrough. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Si ugeukie mtu mwambie kuna nafasi bado ya kupenya. Haleluya, tingiza yeye, mwambie bado hata sasa kuna nafasi ya kupenya. Amen. Uingie mahali unatamani. Haleluya, ufike kiwango ambayo unatamani, ufike mahali ambapo umeona. Amen. Praise the name of the living God. Maana wakati mwingine tuna stuck na inavunja watu wengi moyo, na watu wengine wanakata tamaa na wanaona ni kana kwamba hawatawahi fika mahali, lakini nimekuja nikuambie unaweza experience your breakthrough katika jina la Yesu. Amen. Haijalishi umekwama miaka ngapi, haijalishi umekwama kwa siku ngapi, Mungu amepeana bado nafasi ya wewe kupenya. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Bwana alitia moyoni mwangu na nikasikia kwamba ni wakati wa kuhimiza watu ya kwamba bado wanaweza kuona upenyo katika maisha yao, upenyo wa biashara. Uchumi inaweza kuwa vile imekaa, lakini katika uchumi huu unaweza penya. Amen. Isaka alipenya wakati mambo haikuwa sawa, alipanda mbegu wakati wa ukame, na maandiko inasema mwaka huo akafanikiwa kuliko miaka ingine yote. Amen. Ilikuwa ni mwaka wake wa upenyo. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie upenyo wako uko karibu na wewe sana. Mwambie your breakthrough is near you. Mwambie upenyo wako uko karibu na wewe. Amen. Ya, wakati mwingine tunaona na tunafika mahali tunasikia, ai, nitawahi toboa, nitawahi break mambo haya ambayo yamekuwa kikwazo, mambo haya ambayo yamekuwa kizungumkuti, hali hii ambayo imeninasa siku nyingi. Nimekuja nikwambie unaweza, kwa yeye atuwezeshaye katika mambo yote. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Unaweza penya katika maisha yako. Halo? Na Mungu anaonyesha hiyo Wengi. Kuna watu wengi kwa Biblia ambao Mungu aliwasaidia wakapenya. Ilikawia, ilionekana imechelewa, but at the end of the day they got their breakthrough. Amen. Hata wewe ninakuombea neema. Amen. Hautapoteza your breakthrough. Hallelujah. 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 I pray that you will not lose your breakthrough. Praise the name of the living God. Tusome katika Luka 8 mstari wa 40 mpaka 56. Hapa kuna stori ya mtu anaitwa Jairus na mama aliyetokwa na damu miaka 12. Na huyu mama maandiko inasema aliteseka kwa mikono ya matibabu, aliteseka akitafuta breakthrough ya uponyaji. Amen. Breakthrough ambayo mama huyu alitaka ni ya kuponywa, aache kumwaga damu katika maisha yake. Haleluya. Breakthrough ambayo Jairus alitaka ni ya kuponywa kwa mtoto wake aliyekuwa anakufa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Sijui ni breakthrough gani unataka, lakini nataka kusema it is possible. Amen. Ai, nasema sijui ni breakthrough gani unataka, lakini nasema it is possible to get your breakthrough. Hallelujah. Praise the name of the living God. Unaweza pata hiyo upendo. Unaweza kufanikiwa. Haleluya. Unaweza fika hiyo kiwango ambayo umeona. Amen. Unaweza ingia hiyo level ambayo umetamani. Amen. Kunaweza kuwa na vizingiti, kunaweza kuwa na vizuizi, lakini nataka nikuambie, ukiendelea kumtumainia Bwana, ukiendelea kumtegemea Jehova, unaweza. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia alipenya ukuta uliokuwa umeangushwa miaka mingi, na ilikuwa rubbles, eh? Ilikuwa ni mamawe imetawanyika, hakuna mtu mwingine alitaka kujaribu. Nehemia akasikia nitajaribu, na maandiko inasema baada ya siku 52 ukuta ukajengeka. Amen. Akapata upenyo ambayo watu wengine hawakujaribu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie usiache kujaribu. Mwangalie, mtingize, mwambie usiache kujaribu. Haleluya! Usiache kujaribu, hata kama ni uponyaji unataka, usiache kujaribu kutafuta huyo uponyaji, maana kuna breakthrough. Amen. Praise the name of the living God. Watu ambao wanapenya ni wale hawaachi kujaribu. Amen. Watu ambao hawaachi kujaribu, wanajaribu hata wakifeli, wanaamuka, wanapiga vumbi, wanajaribu tena. Amen. Wakianguka wanakaa kidogo, wanaamuka, wanapiga vumbi, wanajaribu tena. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tingiza mtu muulize, umejaribu mara ngapi? Muulize, umejaribu mara ngapi? Mwambie hata sasa jaribu tena. Mwambie hata sasa jaribu tena. Praise the name of the living God. Umejaribu mara ngapi? Hata sasa jaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuone pale inasemaje. Tusome wote, mnisaidie. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Hebu uliza kwanza jirani, unangojea nani? Maana hiyo watu walikuwa wanangojea Yesu wote. Haleluya! Naomba ukuwe unangojea Yesu. Amen. Maana Yesu akikuja lazima kuwe na breakthrough. Yesu akionekana kwa uwanja lazima mambo ibadilike. Amen. Maandiko inasema mkutano Wakamkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea. Halo, walikuwa wakifanya nini? Wakimngojea Yesu, na wakamkaribisha kwa furaha. Alafu wasi wengine, hey, tusome tusome. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake. Basi hiyo 42, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, mtoto wa pekee, hakuwa na mwingine. Umri wake apata miaka 12. Na alipokuwa akienda, mkutano walimsonga. Basi 43, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga. Hawa si waganga wachawi, nisikize vizuri. Unajua hata madaktari wanaitwa waganga. Halo? Na ndio wanasemanga ganga ganga. Ha? Ganga ganga za mganga humweka mgonjwa na matumaini. Wanasemanga hivyo, ganga ganga za mganga humweka mgonjwa na matumaini. Madaktari wanaitwa waganga. Lakini mimi najua sisi tunajua wale waganga wa Kikuyu. Na wale wa kutupa vitu vingine hivi na kufanya sarakazi. Haleluya. Lakini ukienda ufanye study yako utagundua hawa walikuwa ni madaktari. Amen. Na huyu mama alienda kwa madaktari akaambiwa Dr. Koskei ukienda kwake ugonjwa yako itaisha. Akafika kwa Dr. Koskei akadungwa mashindani, akapewa madawa, miezi 2 miezi 3, ugonjwa haukuisha. Akakutana na mwingine akamwambia Dr. Kamau ako sawa sana. Akaenda kwa Dr. Kamau, Dr. Kamau akamhudumia miezi 2 3, ugonjwa haukuisha. Akaambiwa wachana na hawa, kule Nairobi tuna daktari anaitwa Otieno. Akafunga safari akaenda kule Nairobi, akakutana na Dr. Otieno. Dr. Otieno akamhudumia, akambadilishia madawa, akamhudumia, hakupona. Akaambiwa wacha hivyo mama, kuna daktari mwingine ako kule Nigeria. Haleluya! Mali yake yote iliishia ugonjwa, na hakuna kitu mbaya kama ugonjwa. Ugonjwa inaweza fanya ufilisike. Praise the name of the living God. Naomba Mungu awaokoe na magonjwa ya kuwafilisisha. Naomba Mungu awalinde kutokana na magonjwa ya kuwafilisisha. Praise the name of the living God. Huyu mama alikuwa na mali, maana kama alikuwa kwa mikono ya waganga wengi, alikuwa na mali. Amen. Praise the name of the living God. Lakini ugonjwa ulifagia mali yake yote, akabaki ukiwa, akabaki mama ambaye ameisha. Praise the name of the living God. Lakini nashukuru hakukata tamaa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mali yake iliisha, hata kama madaktari wote hawakuweza kumsaidia, bado alikuwa anasema bado ninaamini kuna siku bado nitapona. Haleluya! Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba usikate tamaa. Amen. Hata kama umesukumwa kabisa, sema kimoyomoyo, bado ninaamini kuna siku mambo itabadilika. Praise the name of the living God. Huyu mama ndani ya moyo wake alikuwa anajua kuna siku nitapata breakthrough, kuna siku nitapenya. Amen. Ndio pesa zimeisha, wamenidunga madawa mashinani, wamenipea madawa mengi, sijapona, miaka imeenda, but the day is coming. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kilio kinaweza endelea usiku kucha, lakini furaha itakuja asubuhi. Amen. Kunaweza kuwa na uzito wa pendo, kunaweza kuwa na upinzani mwingi kwa maisha yetu, but the day will come for your breakthrough. Amen. Praise the name of the living God. Si unisaidie kusalamia watu wawili watatu hapo, umwambie siku ya upenyo wako inakuja katika jina la Yesu. Mwambie the day of your breakthrough is coming in the name of Jesus. Salamia huyo mtu, mwambie the day of your breakthrough Usiache kuniambia, niambie tu. Utajua ni siku gani Mungu ataachilia neema juu yangu itakayoleta mabadiliko. Praise the name of the living God. Salamia mtu, mwambie usikate tamaa. Oh, hebu mwelewe mwambie usikate tamaa. Unaweza kuwa umedharauliwa, unaweza kuwa umeonekana hautaishi. Usikate tamaa. Amen. Kuna Mungu mbinguni ambaye ana wakati na majira kwa sababu yako. Haleluya. Time and season belong to our God. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama aliteseka. Mali yake ikaisha, lakini hakupona ugonjwa wake. Amen. Na alitamani kuponywa. Hakuwa anazunguka hivyo yote kwa sababu ya kutajirisha watu, alikuwa anazunguka apone. Amen. Maana ni aibu kutokwa na damu 24/7. 24/7. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anatokwa na damu. Eh? Mwaka mmoja inaisha, mwaka ingine inaisha, bado anatokwa na damu. Sioni hata kama mzee alikuwa around. Huyu lazima alikuwa ameachwa. Nyinyi mnaona kama mzee alikuwa? Maana angetajwa mahali na mzee wake akamsaidia kwenda kwa waganga. Waitino, wewe unaona kama hapa kama kulikuwa na mzee hapo. Huyu mzee alienda akasema, "He, hii laana ya kwenu." Ah, ah. Amen. Hii laana ya kwenu sitaki. Yeah. Akawacha mama, lakini mama hakukata tamaa. Mama haku give up. Mpendwa, hata kama watu watafika mahali waache maisha yako, don't give up with your life. Don't give up with your vision. Don't give up with your plans. Amen. Watu wanaweza kuchoka, watu wanaweza surrender, watu wanaweza inua mikono. Amen. Waseme, ah, umetuchosha. Praise the name of the living God. Kwani yule aliyekaa kwa kisima cha Bethesda si anasema sina mtu? Kwani si ni watu wao walimleta hapo? Hmm? Wakafika mahali wakasema, na wale watu weka mzigo mono, umekuwa mzigo, hatuwezi kufanya mambo yetu kwa sababu yako. Go. Ukipona ukuje home, ukikufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu si kama wanadamu. People may give up. Amen. But God will never give up with you. Na ndiye anasema mwenye haki ataanguka mara saba, bado atasimama tena. Maana Mungu hakati tamaa. Amen. Praise the name of the living God. Sasa mama aliteseka huyu. Eh? Lakini akasikia watu wamekaribisha Yesu kwenye mji, akasema one more time. One more. Ambia jirani one more time. One more time. Hallelujah. Hata kama nilijaribu tena nikashindwa, but one more time I gonna try this doctor. Sijawahi kutana na Dr. Jesus. I gonna try Dr. Jesus. Hallelujah. Nimekutana na Dr. Kamau, nimekutana na Dr. Otieno, nimekutana na Dr. Kimtai, lakini Dr. Jesus. Na nimesikia vile ameponya watu. Nitajaribu na yeye. I will try with him. Na sitaendea mbele, nitaendea nyuma nyuma. Haleluya. Sitaenda mbele, nitaenda nyuma nyuma. Ndio ikifail nitoroke polepole bila watu kunotice. Unajua kuna wakati hata hutaki kuambia watu mambo, unasema wacha ni ikifail, wacha ifail nikiwa peke yangu. Haleluya. Maana umewaambia mara nyingi umefail na watu wanasema ah, wewe ni wa kusema tu na utoboangi. Sasa huyo mama nafikiri alisema hii nitaendea nyuma nyuma, ikibackfire nirudie tu huko, niende wapi? Nyumbani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea, masia ingine nasema, naongea kuhusu receiving your breakthrough, kupokea upenyo. Sijui ni kwa eneo gani, lakini Mungu ameniambia kuna uwezekano upate upenyo wako. Amen. There is a possibility to receive your breakthrough. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna uwezekano wa kupenya, kuna uwezekano wa kuingia, kuna uwezekano wa kufika katika malengo ulio nayo, katika maono ulio nayo. Haleluya. Kuna uwezekano wa mambo yale yamekuzuia yapate kushindwa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunaacha kujaribu, eh? Na unasema nimejaribu siku nyingi pasta na hakuna kitu. No, endelea kujaribu. Amen. Wanasemanga mwenye alivumbua bulb alijaribu mara 99. Amen. 99 times akijaribu kuwasha bulb. Bulb ndio iwake. He tried 99 times. Na mara ya 100 akapata breakthrough. Akapata breakthrough. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Si ugeukie mtu mwambie usiache kujaribu. Usiache kujaribu hiyo biashara. Usiache kujaribu kutafuta uponyaji. Usiache kujaribu kutafuta kufaulu. Haleluya. Usiache kujaribu. Amen. Yeah. Usiridhike na your status quo. Praise the name of the living God. Kuna watu wanafika mahali wanakubaliana, kama yule mama wa Sarepta, mama Mshunami. Mama Mshunami alikaribisha mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akamuuliza, nikuombee nini? Akasema mimi niko sawa. Mimi niko. Gehazi akaangalia akamwambia, huyu mama hayuko sawa. Hana mtoto. Huyu mama, na mama yote akikosa mtoto ni shida. Inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia huyu mama hana mtoto, anajifariji tu ako sawa. Maana amefika mahali akakubali kitu kinaitwa status quo. Akakubali hali yake. Amen. Akaacha kujaribu. Akaacha kufanya nini? Kujaribu. Gehazi akasema huyu mama hana mtoto. Elisha akasema iteni yeye. Alipokuja akamwambia mama, sikia, mwaka ujao wakati kama huu nikipitia hapa utakuwa umekumbatia mwana katika mikono yako. Akamwambia mtu wa Mungu, wacha kuangusha matumaini yangu, hiyo mambo nilimalizana nayo. Amen. Lakini mtu wa Mungu akisema ameshasema. Praise the name of the living God. Na mwaka ulipofika, mwaka ujao, alikuwa na mtoto mikononi mwake. Amen. Alikuwa amepata mtoto kwa sababu ya mtu wa Mungu ambaye aliona huyu mama alikata tamaa ya breakthrough yake. Nimekuja kuongea na watu ambao wamekata tamaa, inuka katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu anaweza fanya hata sasa. Haleluya. Haleluya. Praise the name of the living God. Huyu mama alifanyiwa hata kama alikuwa amekata tamaa, hata kama alikuwa amekubaliana na utasa wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie wacha kukubaliana na hali hiyo. Mwambie wacha kukubaliana na hiyo hali. Praise the name of the living God. Hiyo hali inaweza badilika. Ninapenda Yabesi. Maandiko inasema alipoona hali yake sio nzuri, akaamuka, akamwomba Mungu wa Israeli, akamwambia, lao ungenibariki kweli kweli, upanue jozi langu, mkono wako uwe juu yangu na uniokoe na uchungu. Maandiko inasema Bwana akamjalia hayo aliyoyaomba. Amen. Maana alikataa kukubaliana na hali yake. Shida ya watu ni kukubaliana. Umekaa haunanga pesa mpaka umekubaliana wewe si wa kukuwa na pesa. Haleluya. Haleluya. Umekaa biashara umejaribu ya maandazi imeanguka, ya kuuza kitunguu imeanguka, ya matunda ndio iko inainama, na unasema mimi sina mkono ya biashara. Kwani hiyo mkono yako ni gani? President, mkono ya biashara ni gani? Mkono ya biashara ni gani? Niambie Mungu atupee hizo mikono. Mungu hajasema kuna mkono ya biashara, amesema I will bless the work of your hands. Hajasema ni mkono ya left ama ya right ama ya amesema ya blue ama ya red ama ya yellow. Amesema I will, you put your hand, I will bless you. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You can receive your breakthrough. You can receive your breakthrough. You can receive your breakthrough. If you Tusome. Yesu akasema, "Ni nani aliyeniguza? Ni nani aliyeniguza?" Watu ambao wanafuatilia breakthrough yao lazima wamguze Mungu. Amen. Lazima watamguza Mungu. Maandiko yanasema, "Ni nani aliyeniguza?" Alafu basi watu wote walipokana, watu wote si mimi, si mimi, lakini niwe sasa mimi hata sijakaribia. Haleluya. Haleluya. Watu wote wakakana, wakakataa, hawajamguza nani? Yesu. Petro naye akasema nini? Petro alimwambia, "Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga." Verse 46. Yesu akasema, "Hapana, hata kama watu wamenizunguka, kuna mtu hapa. Ninaomba kuwe na mtu hapa atakayeguza moyo wa Jehova ili breakthrough anayotaka ipatikane. Ninaomba kuwe na mtu." Haleluya! Sio watu, kuna mtu, kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa ninahubiri, lakini kuna mtu tu mmoja ambaye Bwana ametumana, amesema the time is right, wakati umeiva wa kupata breakthrough. Praise the name of the living God. Yesu akasema, "Hapana, hata kama watu ni wengi na wamenisonga, kuna mtu." Amen. Hebu uliza jirani, wewe ama ni mimi? Haleluya. Kuna mtu, kuna mtu aliyeniguza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nini? Tusome tena. Yesu akasema, "Mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka." Yaani hii sio uguzo wa juujuu. Huyu ni mtu ambaye alitaka breakthrough. Amen. Alikuwa amechoka, alikuwa amesikia hapana, enough is enough. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haiwezi endelea hivi. Praise the name of the living God. Na Yesu akasema, "Mtu amenigusa." Naomba kwa ibada hii kuwe na mtu atakayeguza Mungu. Naomba kwa ibada hii kuwe na mtu atakayeunganika na neema ya breakthrough yake. Naomba kwa ibada hii kuwe na mtu atakayepenya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tu, na unajua ni watu wengi waliokaribisha Yesu na wakamfurahia, lakini kuna mtu hapa alisema, "No, mimi simfurahii tu. I need a change in my life. I need a breakthrough." Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameniguza, maana kuna nguvu zimenitoka. Verse 47. Tusome? Ai, tusome vizuri. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele ya Yesu, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumuguza na jinsi alivyoponywa mara. Amen. Haikungojea jana, haikungojea kesho, haikungojea kwa sababu amefuata na akafuatilia siku nyingi, aliponywa mara. Amen. Immediately, with immediate effect. I pray you receive your breakthrough with immediate effect. I pray you receive your breakthrough with immediate effect. Praise the name of the living God. Mama akakuja akitetemeka, maana aliona hawezi fichika. Maana watu watasema, "Hapana, kuna mama alipita hapa akitokwa na damu, na sasa tumuone akitokwa na damu, yawezekana huyo ndiye ameleta hii maneno yote." Haleluya. Sasa mama akasema, "Badala watu waninyoshee vidole, wacha nijitokeze." Haleluya. Eh? Ndio kuna wimbo ilikuwa inaimba aje? Jitokeze, jionyeshe, simama mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mama akajitokeza, akasimama mbele ya Yesu, akamwambia Yesu, "Listen to me. Miaka 12 nimejaribu madaktari, nimejaribu watu, hawajanisaidia, lakini nilipoamua kuguza vazi lako, ugonjwa wangu umeondoka." Haleluya! Praise the name of the living God. Akajitokeza, akasimama na akasema, "Yesu, nilipoguza immediately mambo yangu ikabadilika." Praise the name of the living God.
Natangaza kuna upenyo wako. Your breakthrough is still there. Inakutangazia there is your breakthrough. Breakthrough yako bado iko. Amen. Don't give up. Don't give up. Bwana asifiwe. Don't give up. Praise the name of the living God. Basi wengine anasema nini? Ninataka tufike verse 56. Tusome. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Amen. Your faith has healed you. Tuendelee tuone huyu mtu mwingine anaitwa Jethro. Sasa ukumbuke Yesu alikuwa anaenda kwa Jethro. Amen. Yesu alikuwa anaenda kwa nani? Kwa Jethro ama kwa Jairo. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema kwa njia mama mwingine akasema, mimi sina haja ya kuambia Yesu, I am here to get my breakthrough kwa njia yoyote ile. Amen. Nitatokea tu nyuma niguze Yesu, kile kitafanyika kifanyike. Amen. Sasa Yesu amesimamishwa kwa barabara na alikuwa anaenda kwa Jairo. What happened? Tusome hiyo inasema nini? Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, hiyo kitu umekuja kuambia Mungu hakuna, imeenda, imekufa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hata kama imekufa, Yesu ni ufufuo na uzima. Ai, nataka nikwambie hata kama imekufa, usiondoke kwa Yesu. Yeye ni ufufuo na uzima. Amen. Akaambiwa, oh, huyo mtoto uliyekuwa unakuja kulilia Yesu apone amekufa. Na watu ni wabaya. Si ungoje kwanza niachane na Yesu ndio uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Wachana na Yesu, endelee na mambo yake. Don't disturb him. Nataka nikuambie hatusumbuangi Yesu. Hatusumbuangi Yesu. I listen to me, hatusumbuangi Yesu. Haleluya. Anatupenda na anajali kushughulikia mahitaji yetu. Praise the name of the living God. Lakini Yesu hata hakuacha jamaa ajibu. Yesu ndiye alijibu. Hebu sikia hapo mbele nasema nini? Nasema nini? Hebu angalia jirani, angalia jirani. Mwambie unajua Yesu anasikiaga vile wanakuambia. Hautatoboa. Hii watoto yako hata hakuna mahali wataenda. Hii biashara yako hata si ulijaribu last year ilianguka, hata saa hii itaanguka. Wacha Yesu asikie. Ambia jirani, wachianga Yesu asikie. Yeye anajua kudeal na watu wanaoongea. Amen. Hawa wa kuongea, wachia Yesu afanye nini? Awasikie. Praise the Lord. Maandiko yanasema lakini Yesu aliposikia hayo akafanya nini? Alimjibu, usiwe na hofu. Amini tu. Ambia jirani usiwe na hofu, amini tu. Wamesema lakini usiwe na hofu. Wananena lakini usiwe na hofu. Amini tu. Vile ulikuja ukitaka uponyaji, huo uponyaji bado utapatikana. Amen. Hata kama imekufa, mimi ndio ufufuo. Haleluya. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Amini, amini nakwambia. Amini, amini. Yeah. Ana uzi. Naona Jethro ananyamaza na anaendelea kuamini tu, lakini mtoto amededi, mtoto hayuko tena. Kama ni wewe, nataka uanze kuimagine wewe uko kwa ibada hapa, uliacha mtoto nyumbani, kamutu kamekuja kakakwambia kuja kidogo, kana kaleo tuile. Hata ibada tutaendelea naye, utapiga nduru, urarue nguo. Tutafunga ibada, tutasema tu wacheni tuseme neema. Bwana asifiwe. But I thank Jesus is a mighty God. He is a miracle working God. He A good God. Hallelujah. Yesu akamwambia mzee, usiwe na hofu. Wamesema ndio, lakini usiwe na nini? Usiwe na hofu. Amini. Vile ulikuja ukiamini mimi nikiingia kwako kataishi. Amini tu. Hiyo imani usiondoe. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie endelea kuamini. Mwambie endelea kuamini tu. Haleluya. Usiache kuamini Mungu. Usiache kuamini Mungu ndiye anaweza. Usiache kuamini Mungu ndiye atakutendea. Endelea kuamini tu hata kama kuna maneno kinyume inayosemwa. Amen. Hata kama kuna makelele ya watu, wewe endelea kuamini Mungu tu. Hata kama kuna maneno ya wanadamu, wewe endelea kuamini Mungu tu. Maana maneno ya Mungu tumeambiwa, he is the final say. Haleluya. Yeye ndiye ana maneno ya mwisho. Haleluya. Yeye ndiye ana maneno ya mwisho. Praise the name of the living God. Amini tu. Kwanza Yesu aliongeza jina tu. Yaani hakuna kitu kingine unahitajika. Hata duka ina nne. Hata usiulize ulize maswali kalikufa saa ngapi? Kalifanyaje kakikufa? Kalifanyaje? Ah, wacha na hiyo. Amini tu. Ambia jirani wacha maswali mingi, amini tu. Angalia jirani mwambie wacha maswali. Wewe tekia tu Yesu huyo ndiye gweka kaondo. Haleluya. Amini tu huyu Yesu kuna kitu atafanya. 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 Amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu, usiwe na hofu. Kile kinafanya watu wakose breakthrough, waliacha kuamini, wakaingiwa na hofu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu mbaya kama hofu. There is nothing bad like fear. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sometimes it's fear of unknown. Unaogopa usichokijua. Amen. Na inakugandamiza, hauwezi enda kwa kazi, hauwezi jaribu kuongeza stock, maana unaona magunzi ya Matisi wataiba. Wewe amini tu Mungu. Kwa mujibu wa Matisi utafanikiwa, kwa mujibu wa Matisi utanawiri. Panua biashara yako, weka kiosiki yako, weka duka yako. Kuna watu wamekuwa na hofu, hata sukari ananunua kilo 2 alafu atakimbilia hiyo ingine. So ndaramenya goons megũka thaa cigana. Najua za Kenya tumekuwa na lugha ya goons. Sasa praise the name of the living God. Najua wamesoma goons, nikasikia mpaka vijana wetu wawili wameshikwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie endelea kuamini tu. Ndio mwingie wega no mwere mwambie endelea kuamini tu. Mwambie hata kama imeonekana imekuwa mbaya sana, endelea kuamini tu. Maana ule umemkimbilia anaweza. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie nani? Amen. Tena alikimbilia Yesu. Na alipokimbia kwa Yesu, Yesu anamwambia wamesema, lakini amini tu. Amen. Wamesema, lakini wewe amini tu. Haleluya. Watu watasema, lakini wewe endelea kuamini Jehova. Watu watanena, lakini wewe endelea kuamini Mungu. Amen. Usiache kuamini. Because all things are possible to those who believe. Yote yanawezekana kwa waaminio. Praise the name of the living God. Amini tu. Hebu tuendelee tuone. Hii watu naye walifika mpaka wana challenge Yesu. Mpaka Yesu anamchallenge. Unajua kuna watu wabaya sana, wanataka kuchallenge mpaka our Jesus. But Jesus wetu atawashow. Yeye huwa challenge you. He is above everything. Amen. Yeye huwa challenge you. Ako juu ya kila kitu Bwana. Amen. Yesu ako above all. Maandiko inasema he is in all and above all.
Jirani mwambie punguzaga sako yako. Wacha kuwa na sako kubwa. Yesu alikuwa na kasako kadogo. Kenya alijua hata wakijaribu kuleta negativity hawawezi kumshinda, ata overcome. Haleluya. Akaingia na Petro, akaingia na Yohana, akaingia na Yakobo, na hawa jamaa tu ndio wale walienda na Yesu kwa mlima wakalala. Haya. Sasa unafikiri walipoingia huko waliomba? Walisema ni Bwana amesema tuingie. Hebu tuone. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuingie. Wakaingia tu, wakakaa kuangalia Bwana atafanya nini? Atafanya nini? Haleluya. Na baba yule aliyekuwa ameenda kuitana, akaambiwa hata atafanya nini? Na mama aliyekuwa ameachwa nyumbani, akaambiwa onawe. Ona. Praise the name of the living God. Naomba Yesu akuingize mahali pa muujiza wako. Naomba Yesu akuingize mahali pa kuona kazi zake. Haleluya. Watu wengine wakiachwa nje, wewe uingizwe mahali unaziona kazi za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaziona Petro aliingia, wakaona vile anafufuanga watu. Mama akaingia akaona vile Yesu anarudishanga uhai. Akasema nama nama huyo ni Yesu. Amerudisha uhai. Bwana asifiwe. Wale watu wengine wote wakisema amekufa, wakisema hata tuanze matanga, wakisema hata tuanze komiti, wakaachwa nje, waendelee na komiti na matanga. Haleluya. Haleluya. Waendelee na komiti na matanga. Yesu akaita watu wachache waone kazi zake. Amen. Verse 15 hiyo ingine inasema nini? Tusome, tusome. Walioachwa walikuwa wanafanya nini? Walioachwa walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakilia. Akachukua wale hawalii. Maanisha Petro alikuja amekaza sura, anajua Yesu ni muweza. Jamaa huyu mzee naye alikuwa ameambiwa ukiamini, amini tu. Mama naye ni kama alikuwa amelia ikafika mwisho. Maana sijui Yesu alikaa masaa ngapi. Ndio aongee na huyu mama, ndio huyu mama ampe testimony, na wamama vile wanasemaga detail. Hata Yesu siku nyingine nilikuwa tena kwa daktari, nguo ikanitenga, nikaanguka chini. Tena Yesu. Yesu hakuwa anaongea na mwanaume, he was talking to a woman. Na a woman gives detail. Na ameitwa aende aponye mgonjwa. Mpaka mgonjwa anakufa, Jesus has not arrived. Maana mama ako anampea details. Hata siku nyingine mzee tulienda naye akaepa. Hakutaka kuingia ndani. Ana detail ya maisha yake. Amen. Ya vile ameteseka. Mpaka mtoto wa Jairus anakufa. Lakini unajua nini? Hii pepo ilikaa inakaa ilikuwa pepo moja tu. Hii pepo haikuwa mbili. Hii pepo ya mtoto ya Jairus na huyu mama wa damu ilikuwa pepo moja. Maana huyu mama alikuwa ameteseka miaka 12 na huyu mtoto alikuwa na miaka 12. Kwa hivyo ilipotoka kwa huyu mama ikaenda ikaua mtoto. Sasa Yesu akajua hii ni shifting two of goals. Tunakutana. Ni goal imebadilisha tu, but we are coming there. Hallelujah. Hallelujah. Maana mtoto alikuwa na 12 years, mama alikuwa ameteseka 12 years na anapopona katoika anakufa. Kwa hivyo pepo inasema hujanishinda. Hujanishinda. Na ndiyo Yesu anaambia mzee amini tu. Vile nimedili nayo hapa. Huko tutakutana. Haleluya. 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 Na watu waliokuwa wakilia na kumuombolezea, akasema msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Huyu ni Yesu anaongea na watu. Alafu wakamcheka sana. Na imagine bado walikuwa wanalia. Jesus akaongea, kilio ikaanza kuwa kicheko. Wakacheka sana. These people are not serious. Kuna watu wengine unaona ni kama wanakulilia na kumbe hawakulilii. Hawamaanishi. Hao watu hawakuwa na kilio cha ukweli. Kenye iligeuka tu mara moja wakacheka sana. Ah, Jesus. Paka, oh, hey, amekufa. Hao watu hawakuwa serious kwa hiyo maombolezo. Hata nafikiri kwa roho yao walikuwa wanasema tunakazika nini? Kaondoke kaende. Huyu mama abaki bila mtoto. Maana kalikuwa kama mtoto kapekee. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Wakamcheka sana.
Maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Basi wengine akamshika mkono, akapaza sauti akisema, "Kijana." Hakusema fufuka, alisema inuka. Maana kwa statement yake ya kwanza alisema amelala tu, na mtu akilala afufuliwangu, anaamshana. Praise the name of the living God. Kuna mambo wewe unaona ni kama imekufa, lakini kwa Mungu haijakufa. Ni kulala tu imelala. Haleluya! Na ukiamini ataiambia inuka. Biashara inuka, ndoa inuka, afya inuka, watoto inuka. Hey, naomba Yesu anene kuinuka. Naomba Yesu anene kuinuka kwa hiyo hali. Amen. Alisema inuka. Amen. Hey, inuka. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Halafu maandiko yanasema nini? Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo. Naomba hiyo biashara itasimama, naomba hiyo ndoa itasimama, naomba hiyo maono itasimama, naomba hiyo huduma itasimama, naomba kanisa la Matisi litainuka na litasimama. Haleluya! Ikainuka, akainuka, akasimama, akaamuru apewe. Praise the name of the living God. Wacha nisisome scripture ingine. Niruhusu nikupee hizi points. Receiving your breakthrough. Number one, don't give up. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Hey, usikate tamaa. Mambo inaweza haribika hata miaka mingi, but don't give up. Don't give up. Huyu jamaa kama ange give up, asikie mtoto amekufa, ashike mbio aende nyumbani, yawezekana angezika mtoto. Huyu mama aliyetokwa na damu, kama ange give up, aamue sitajaribu tena, yawezekana angezikwa. Amen. Don't give up. Don't give up. Amen. Don't give up. Hata kama madeni imekusonga miaka mingi, don't give up. Kuna Mungu wa kukuinua. Kuna Mungu wa kukusimamisha. Haleluya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Wao wanaanguka, wanainama na kuanguka, lakini sisi tunainuka na kusimama. Amen. Praise the name of the living God. Don't give up. Kuna vitu unaweza kuwa umejaribu lakini zina fail. Don't give up. Hallelujah. Don't give up. Number two, be consistent. Be consistent. Kuwa na kufuatilia na ile hali ya mfululizo. Huyu mama alikuwa consistent. Anaenda hapa, anaenda hapa, alifuatilia ile hali yake ya uponyaji. Amen. Hakukata tamaa. Be consistent. Amen. Kama unataka breakthrough, be consistent. Praise the name of the living God. Wanasemanga consistency wears resistance. Hujanisikia? Consistency wears, yaani ukifuatilia sana ile ugumu huwa inavunjwa vunjwa. Ukiacha kufuatilia ugumu unasimama. Praise the name of the living God. Be consistent. Ukitaka breakthrough, be consistent. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutapatapa hata kwa biashara, be consistent. Amen. Sio unaanza Januari na kitunguu, mwezi wa tano uko na unauza majani chai, mwezi wa 10 tunakukuta na ndoma, mwezi wa Disemba tunakukuta na pilipili hoho. Pilipili hoho. Sasa tunashindwa, tulikuwa nakuja kitunguu tunakuta wa ni wasinzie tena we, na tumekuja na demand because you are not consistent na unataka breakthrough. Some people are not consistent. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitaka breakthrough ya pesa, be consistent in saving. Be consistent in investing. Amen. Consistent ndio huwa inaleta breakthrough. Huyu jamaa anaitwa Elisha, alifuatilia Elijah, anaambiwa kaa hapa, anasema hapana, kama roho yako ishivyo tunasonga nawe. Anafika Jericho anaambiwa na Ikaraha, anaambiwa kama roho yako ishivyo tunasonga nawe. Wanafika Gilgali anaambiwa kaa hapa, kama roho yako ishivyo tunasonga nawe.
Kitu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza unatakanga nini? Akamwambia double portion of your anointing. Usinione hivi. Niliacha ng'ombe, nikaacha shamba, nikufuata alafu nitoke hivyo tu Mungu. Hakuna. Na wana wa manabii wengine wote walikata tamaa wakabaki ng'ambo ya pili. Wanangojea waone Elisha akiaibika. Hautaaibika. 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 Praise the name of the living God. Be consistent. Amen. Be consistent. Hata wakati unafanya na inakaa ni kama there is no result. Be consistent. Amen. The breakthrough is coming. Praise the name of the living God. Number three, focus on your goals. Focus on your goal. Watu wangependa wakuondoe kwa malengo, na ndio wanaleta makelele, ndio wanasema amekufa. Focus on your goal. Nimekuja kwa Yesu aponye mtoto. Oro akokwa hiyo ni yenu. It's about Jesus and my daughter. Praise. Mama hakutaka story nyingi, ni damu ikauke. Focus on the goal. Hallelujah. Focus, focus. Eh? Focus. Watu wengi wanapoteza focus. Eh? Kijana alienda shule asome apate degree. Badala ya kupata degree anapata ball. Losing the focus. Eh? Badala ya kupata degree anakuja akivuta bangi. You lose the focus. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda na binti yangu na nikamwambia, unajua umekuwa mtu mzima, unaweza katiwa. Haleluya. Kwani mtoto ya pastor hawezi katiwa? Lakini nikamwambia ujue umekuja kusoma. Na ufocus. Ukipoteza utapoteza mambo mengi. Praise the Lord. Kwani mimi nitakuwa naye kila wakati Eldoret? Haleluya. Na nilisema nimpeleke mbali, ndiye akae vile ataka akae, aishi. Maana maisha ni yake. You just need to focus on your goal. Hallelujah. When you focus on your goal, inaweza kosa kuwa achieved in the first year, second year, third year, but the day will come and you will hit it. Da. Hallelujah. Utaigonga tu pa na useme, oh, hallelujah. I have made it. Amen. Huyu mama alikaa akiwa tu focus, I need healing. I need healing. I need healing. Anasikia Otieno anaponyanga, anakimbia huko Otieno aponye. Anarudi anasema bado I still need healing. Ah, sijaondoka kwa hii. Amen. Mpaka siku ile alikutana na Yesu. Pa! Breakthrough. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number, don't fear to try again. Don't fear to try again. Unaweza anguka, unaweza fail. Don't fear to try again. Usiogope kujaribu tena. Kama unataka breakthrough, don't fear to try again. Hello? Hello? Don't fear to try again. Watu wengi wanaogopanga. Wakifanya kitu ifail, wanaiondokea milele. Wanaiondokea milele. But don't fear to try again. Watu wale wamefaulu ni wale watu wametry again, wamejaribu tena. Walifanya ikafeli, wakakaakaa, Mungu akawasaidia, wakasema najaribu tena. Praise the name of the living God. Don't fear to try again. Namba, nataka nikumalizie ni point 8 tuandika. Seize every opportunity or use. Kunyaka ni Kiswahili. Kudaka. Kushika. Haleluya. Yaani kila nafasi unapata. Huyu mama alikaa akasema, ai, Yesu atapita tu hivyo. I'm going to use the opportunity. Nitaenda tu. Hata kama nimejaribu siku nyingi na sijapona, I will capture the opportunity again. Amen. Mungu atakupea nafasi wapendwa kwa maisha. Atakupea opportunities. Maana anataka upate breakthrough kwa maisha yako. Hallelujah. Don't lose the opportunities. Jaribu kuingia kwa hiyo opportunity. Ikifaulu, glory to God. Ikifail, sema there is another time. Amen. Praise the name of the living God. Eh? Niliambia watu kwa nini nilienda. Najua nilikuwa mgonjwa. Wiki moja imepita ndio niende Eldoret, nilikuwa mgonjwa. Baada ya kutibu homa, kumbe malaria ilikuwa imejificha ndani. Na nikaenda nikapima malaria, nikaanza kunywa madawa ya malaria. Na ni bishop aliponipigia akasikia niko low, akaniuliza na uko chini sana pastor, wewe ni mgonjwa?
Nikamwambia nasikia mwili si haina nguvu, ninatumia madawa ya malaria. Akaniambia na utaenda Eldoret? Nikamwambia nitaenda. Nitaenda. Because I want to seize every opportunity. Naweza fika Eldoret nikutane na jamaa I change my life. You never know, you never know. Leo nimekuwa nikiangalia kwa simu nikakutana na Shiro wa GP. Walienda mahali wakapotea. Walikuwa wanaenda mahali wakapotea. Walipopotea wakakutana tu na kijana ya boda. Kijana boda akasema, "Wow, ni Shiro wa GP." Ati sikuachi. Nipe namba yako. Alafu akamwambia Shiro wa GP, mimi huwa naimba. Akamwambia hebu imba yako kidogo. Na jamaa kanaimba. Ti, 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 ti. Akamwambia studio direct, ninakurekodia na nakutolea video. Na maisha inabadilika. So seize every opportunity. Huyo jamaa alijua hii ni opportunity. Kando na kuwaonyesha njia, lazima mambo yangu niseme. Maana huyu mtu anaweza kuwa na suluhisho ya kunitoa kwa hali yangu. Amen. Seize the opportunities. Maana God will give opportunities. Maandiko inasema time and chance are given to people. Amen. Mungu atapeana opportunities kwa maisha. Bwana asifiwe. Usiache ma opportunity inapita tu. Jaribu. Mungu akikusaidia uone opportunity, seize it. Amen. Ikileta matunda, glory to God. Ikifail, sema bado Mungu wewe ni mwema. I tried. Praise the name of the living God. Number, don't listen to the noises. Don't listen to the noises. Usisikize makelele. Makelele kwa hii maisha ni mingi? Ni mingi sana. Kuna makelele mingi sana. Don't listen to the noises. Yesu alikataa. Aliwaambia kakikufa kako hai. Wakapiga makelele akasema kaeni nje. Don't listen to the noises. There is a lot of noises. You cannot make it. Hata kwa familia yenu hakuna mtu ambaye anaendesha gari. Hata kwa familia yenu hakuna mtu ambaye jenga ya mawe. Wewe ni nani ndio utajenga? Those are noises. Those are hiyo ni makelele. Na zitakuwa kwa maisha. Zitakuwa tu. Zitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu anaitwa Nehemia. Alikutana na kelele. Aliambiwa hata kile unajenga, mbweha akipita juu ataangusha. Yaani watu wengine wanadharau vitu sana ya watu. Makelele tu. Lakini maandiko yanasema huyu jamaa aliendelea kufanya kazi. Walipoona asikii makelele yao, wakapanga vita. Wakapanga vile watamshambulia. Akaambia watu, listen, kazi hatuachi. Mkono mmoja silaha, mkono mwingine ijenge. Makelele na vita haitatuzuia. We have to get the breakthrough. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani mwambie usisikize makelele. Mwangalie vizuri mwambie usisikize makelele. Makelele ni mingi kwa hii maisha. Makelele ni mingi. Don't listen. Maana ukisikiza makelele, you will never get your breakthrough. You will never get your breakthrough. Number 7, hold on to faith. Shikilia imani. Hold on to your faith. Hold on to your faith. Number 7, shikilia imani. Hold on. Mama aliambiwa imani yako imekuponya. Hold on to your faith. Sio imani ya pastor, ya imani yako. Imani? Imani? Hata ule Yesu aliambia huyu, unajua Yesu alikuwa na imani. Na anaambia Jairo, amini tu. Mimi ninaamini, lakini wewe, maana hiyo imani yako ndio itafanya kile ulitaka kionekane. Praise the name of the living God. Hakumwambia Petro Jairo usiogope, niko ninaamini tu. Alimwambia wewe amini. Ambia jirani kuwa na imani yako. So mwambie vizuri, mwambie kuwa na imani yako. Number 8, trust God always. Ya mwisho, trust God always. Kila wakati mtumaini Mungu. Always, always trust God. Always. Kama unataka breakthrough kwa maisha yako, kwa hali yoyote unayopitia, always trust God. Mungu wa mbinguni awabariki. Simama nikuombee neema upate breakthrough yako katika jina la Yesu. Just rise up on your feet, raise your hands in the name of Jesus. I want to pray. I believe there is somebody is going to get his breakthrough. Ninaamini kuna mtu atapata Upenyo wake kutokana na ujumbe ambao Bwana amepeana leo, kwa sababu kuna mtu Bwana anataka apenye. Kuna mtu amefika anasikia ni kama nitaishia hapa. Bwana anasema hautaishia. Inua mikono, mwambie Bwana, ninashukuru kwa sababu umeniona na ushindi wangu unanijalia katika jina la Yesu. Inua tu mikono, mwambie Bwana asante, maana upenyo wangu ninauona katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Jehova, umelete neno lako, maana Bwana umeona vile nimekwama, vile nimekuwa mahali nimekuwa kwa siku nyingi na kwa muda mrefu, lakini Bwana umenena ya kwamba upenyo unawezekana katika maisha yetu. Bwana, ninaomba upenyo wako katika huduma yangu, katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika hali zangu za kifedha. Ninaomba kuona upenyo katika jina la Yesu. Nataka uombee hilo jambo ambalo unatamani kuona upenyo. Kama ni hali ya afya, mwambie Bwana nataka upenyo wa afya, niwe na afya siku zote. Kama ni hali ya kifedha, mwambie Bwana nataka breakthrough katika hali yangu ya kifedha katika jina la Yesu. Kama ni maono ya kuendelea, mwambie Bwana nisaidie kwa maono yangu ya maendeleo ambayo nahitaji kuona Bwana nikiyafikia katika jina la Yesu. Maana unanijali na unanipenda my God, ninakuomba uniwezeshe nikaone ni breakthrough kama vile uliwezesha Jairo, hata wakati watu walikuja wakamwambia asisumbue mwalimu, wewe Bwana ulisimama na yeye. Bwana tusaidie ili tukaone upenyo ambao tunauhitaji katika kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna watu wanataka upenyo wa furaha na amani katika ndoa zao. Bwana ninaomba wapokee. Kuna watu wanataka upenyo wa afya, Bwana naomba wapokee. Kuna watu wanahitaji upenyo wa kifedha, wamekwama siku nyingi, pesa zao hazikui zikiwasaidia. Bwana wa neema wape breakthrough ya kifedha katika jina la Yesu.
Ndani ya watu wako Bwana, wamepokea neno lako Mungu, wacha wakazione kazi zako katika maisha yao. Asante kwa kutenda Bwana, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.